Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Make sure unafinya notification button pia. So leo tatupigia historia ya Babu na Alai. So Babu amecome out akadai Alai kuna vile alimtishia, I think ni jana jana, yes. So what happened is walikuwa kwa restaurant fulani hapo Kilimani. Babu alikuwa ameenda meeting na msee fulani. After hii meeting akiwalk out akacheki Alai uko na wasee fulani, yani wasee anajua. So akaamua acha tu niwasalimie nisiwapite tu hivyo. Yeye kwenda kuwasalimia, after amewasalimia nini nini, Alai akazua akadai Babu analipa wasee kwa social media wavuruge wife yake, wataka wife yake. So katika hiyo kubishana bishana, nani akapull gun, anaitwaje, Alai akapull gun hapo, akatishia Babu. Babu akisema akamwekea kwa chest na pia akamgonga blow hapa hivi kwa jaw. So hapo in between kulikuwa na makarao wa DCI wakadisarm Albert Alai, kumdisarm nini nini, hiyo vurugu ikaisha. Babu akasema yeye akatoka akatembea, akaishia kuripoti hiyo kesi Kilimani Police Station cause alitake as a threat to his life, cause huyu msee amepull gun naye ataka kuwa any harm kwake. So yeye kupull gun na huko enda kuripoti, ikakuwa hizi attacks zenye Albert Alai anadai Babu hayuko involved nazo. Yeye anasema kuna msee yote amelipa kuwekea attack wife ya Alai. Alai tena akacome out akadai yeye hakutoa gun. Yes, alikuwa na gun, alikuwa amejipin, but since alikuwa na t-shirt, kuna msee aliona gun akaitoa. Isi escalate sana, unacheki. Hii story vile wanaipiga, kila msee ako na story yake. Huyu anasema alitolewa gun na beshte yake. Babu anasema gun ilichukuliwa na DCI. So hapo kuna vile since kuna CCTV, washare video tuone, unacheki. So makarao wa Kilimani Police Station walirespond, wakaenda kwa restaurant, wase waandike ma statement ni nini na CCTV waangalie, na currently wakachukua hiyo gun ya Alai wako nayo. So ndio wanafanya hizo ma investigation waone what happened. But sasa hii tuanze na Alai. Alai ni ngumu kumtetea juu amekuwa kivuruga, juu ashaivuruga nani? Anaitangwaje ule msee wa gospel? Shit, namuona jina yake itangwa nani? Apoko itangwa nani? Ashaivuruga ule msee wa gospel na akamwattack na fimbo fulani, hata unaonanga kitoka kwa Subaru hapo na fimbo nani ikiwa juu hapo ya range. So hata sasa hiyo video imeanza kuresurface, unaona? So pia hatuwezi mtetea juu amesha kuinvolve na violence na yeye alikam na weapon na huyu msee mwingine ako na anything. Yeye alikuwa tu amepanda juu ya gari hapo anawika wika tu anatakiwa. Nacheki, so ikakuwa ni kama Alai ana solve two issues na vita sana na weapons, unaona? Since huyu msee ashaikuwa involved na kitu kama hii na kapull weapon, mbona alipewa gun? Juu gun lazima tukuangalie ni nini, una history ni nini, but how comes huyu msee alipewa gun? So sijui kama hiyo kesi nani aliwahi ripoti, Apoko anaitangwa nani? Ringtone. Sijui kama Ringtone aliwahi ripoti hiyo kesi, but nashuku sana aliripoti. Juu nakumbuka pia ikitokea ati ameumia, nitajaribu kutafuta hizo picture nitaziweka hapa. Alitokeanga ati aliumizwa na Alai na fimbo na nini. So if ashai ripoti violence, mbona ikakuwa saizi yako amejipin gun alipewa aje? Cheki hapo inakuwa rada ni gani? Ama msee akiwa na do ni hivyo. As far as uko na do, ni hivyo sasa wewe tunaweza kupin. Tukiangalia Babu hapo sijui kama alikuwa amejipin. Juu pia Babu amedai ako na security, hata alijidrive hadi kwa hiyo restaurant. Juu alikuwa ameachilia hiyo security detail yake wase waende ma holiday. So hata nikashindwa in case ya anything, sasa we ni MP una security. In case tusikie kitu imekuhappenia, si tuna expect kuna security 24 hours. Rada ni gani? Of which sijui vile hiyo security work, if wanabakingi na yeye ama wao ishia. Msee akienda home sijui vile work. Lakini sasa kama unatembea tembea una security, kitu ikakuhappenia tutadua aje sasa? Na wewe ni MP au comes, sidhani sasa hatuwezi sema ati makarao wote wako holiday, kuna wenye wako job definitely. So how come security detail yako wako mtaa, wako ma holiday? Hapo sijui.
Hii story ya kujipini ya Babu this time sijui kama alikuwa amejipin ama Alai alikuwa na expect Babu amejipin juu from the history previously Babu akienda hata club alikuwa amejipin, na ndio ile incident ya kushoot DJ ka happen. So this time hata Babu hapo amesema he should know better cause yeye anajua better from whatever had happened before. So maybe naweza kuwa Babu siku hizi atembei na gun, ile tu patia kuwa amechange in case of any altercation. Nisi unajua nikiwa nayo hapa nasikia mzee akinitishia nitatoa tu. Unaona? Mtatoa tu na utishie. So I think it is good that Babu hakupull anything. But sasa hawa kuwatakiana na hawa watu wawili ni wa ODM, rada ni gani? Rada ni gani? Kwani hawasikizanangi? Juu hata nani amesema, Babu amesema huwa engage nani? Huwa engage Alai. So I understand ni aje atakuwa na engage wife yake ama atakuwa na anything kudo na wife yake, na yeye mwenyewe mwenye yuko kwa politics it was ku engage. Juu pia Alai amesema hapo yeye alikuwa tu anamuon story ya kuinvolve family in politics. Wao yuko kwa politics, yeye ndiye ako kwa politics. Na cheki. But then speaking of kupull gun, sijui kama umecheki ile video ya Prado fulani, I think ni Prado fulani inazuia basi ku overtake. Unacheki huyo msee anatembea, ana drive aki hivi. Nitangoje aki move road side zote mbili ndio basi isimpite. So the more msee wa basi ajaribu kumovertake, yeye ana move hii side. Akijaribu kumovertake hii side nyingine ana move. So akifanya hizo stuff, hizo vipindi kwa barabara, huyu msee wa Prado ana pull gun. Unacheki ametoka kwa dirisha, alafu ana shoot juu. So inakuwa sasa tuna pin rada ni gani juu ni kama mbona waangalii? Na so far action imetekiwa na gavani nini? Huyu msee gani nafai kuishachukuliwa na tushaambiwa ni aje gani tushachukua. Na expect kuwa na kitu kama hiyo. Juu hiyo ni kuonyesha kama huyu msee anaweza pull two gun na shoot juu ya kujaribu kuovertakiwa na basi. Mkiengage naye kwa argument ama heated debate, probability ata ipull is very high nafanya kitu. Sasa hii kupinua sasa sijui itakuja kuaje juu ukiwa na do unaweza chukua gun, wakikuangalia akili waangalie reason unachukua gun, definitely utapewa. But I think there should be strict rules za ukitoa ukipull tu hivi tutaichukua for kama your life is not at a threat. You think inapeanga ya kuprotect life na property. If none of these things are at a threat, ufai kupull. Kama tuseme Alai ange pull gun juu Babu hajakuja na violence, alikuwa peke yake, hakuwa na mbogi, hakuwa na wasee ati kuye, alikuja na crowd na nini anaogopa atakiwa. So kama hiyo Alai inafai kuye, huwezi pewa gun tena, ume break rule fulani. Kama huyo driver, huyo msee alikuwa na hiyo Prado, inafai kuwe pia wewe hatuwezi kupea gun juu ume break hii rule. Huwezi kuwa tu una pull tu. Ukifeel threatened kidogo ama ukifeel disrespected unaipull. Nacheki. Na mimi husema mimi naweza taka sana kujipin. Unajua kujipin na feeling poa. But pia inakuanga na kauoga fulani. Kuna wasee wanaweza icheki waamue kuikujia. Unacheki. Na wao kuikujia ni kumaanisha naweza enda kwa baba hapo in between wakiikujia. Na pia inaweza kuwa naweza jam tu nione kama umeni disrespect ni pull Johnny niamue kukutishia na hapo in between maybe ni shoot. Unaona? So story ya kujipina kuanga fani sana. Kama nakumbuka kuna siku tulikuwa tunaendanga Quiver, nimepiga story kadhaa za Quiver, tulikuwa tunashianga Quiver. So hii siku tumeenda hakuna wasi. Sometimes tulikuwa tunaenda hata zile days hakuna, mostly Tuesday kulikuwa kuna judge ya reggae. So other days ungepata kumetulia kidogo, na si weekend, hizi weekdays kulikuwa kunatulia kidogo. So tumeishia hapo tunacheza pool. So kulikuwa na wazee fulani wameketi hapo na mademu wanakata tu. So sisi tulikuwa maboys tu wase kama wanne tunacheza tu pool hapo. Huyu mzee mmoja akasema ni aje tucheze ya do. Tukadai among us au maboy venye tulikuwa. Tukasema nani anajua kucheza sana ni wewe, haya tuwekelee hiyo punch punch na huyu mzee. Tulikuwa tu tunacheza tu for fun. Wakaekelea nini? Sasa wakaanza kucheza hapo. So katika hiyo harakati nika notice huyu mzee amejipini. The moment anainama kugonga ball, unaona jacket imeinuka alafu ina hang, anairudisha. So ndio nikacheki vizuri nikaona aya, huyu mzee amejipini. Na nikashindwa tukiingia hapa, sisi hawa wasee wametuangalia huko kwa mlango. Ndio msee asikuwe na anything. Juu nini mnatafutanga huku, si ni gani?
Ama weapon yoyote. So mbona hawa wazae wako na gun kwa club? So wako like shit, hii ni kitu yoyote mzae akadai amecheza mbaya pool. Juu hatujui hasira ya msee. Msee anaweza kuwa tu jam tu anasema, ai, mnajua mimi naweza madam msee, tuone tu ametoa. So sijui mbona sisi tunaangalia ngoko gate na kuna wase wanaingia na magun huko. Nacheki. Sijaelewa juu unapata si incidences zenye gun imepuliwa kwa club ni kadhaa. Na at the same time watu wanaangaliwa kwa mlango wakiingia. What's the need ya kutuangalia kama watu wataenda tu kuwa na gun kwa ndani ya club? Nacheki. Pia kitu kingine sikuelewa ni mbona sisi maboi huyu tisho ID tukiingia kwa club mademo itishangwi. Juu imenihappenia mara mbili. Mara ya kwanza ili happen nikiingia Scratch, nilikuwa mdogo. So nilikuwa na ID, yes. I think nilikuwa 20. So imekuwa age ni 21 ndio unafaa kuingia Scratch. So best yangu alikuwa DJ huko na nilikuwa najua huyu boy ni mless kuniliko, alikuwa yeye kitu ako 19. So mi kuishia bouncer ashadai ID, kumshow akaniambia huwezi ingia. Lakini dem wewe ingia. Dem hata kuangalia ID, wewe ingia. Wewe huwezi ingia. Na mimi tu ndio tu nilitishwa ID. So hapa ikabidie mori wangu yeye niache buda, nimekaziwa hapa kwa gate. So akakaa nini nini, akawa na za macho tukaingia. Another time pick up and the same, nikaenda Quiver. Quiver niko na ndevu, niko kitu 20 25 huko. Nenda kuingia nasikia buda leta ID, unaenda wapi? Nikako zile za yaani na hizi ndevu bado mnataka ID. Niko nimejaa maji. Yaani nitakuwa nitishwa ID hata nikiwa 25. Mbona mnanikosea heshima hivi? Ah, hiyo siku nilikuwa nimeudhika mbaya. Juu manze, juu nilikuwa nimesema saika 25. Story ID imeisha. Tena nisikie leta ID. Nilishtuka ngashindwa. Rada ni gani? So anyway, it's good pia kuangaliwa ID. Sikatai, si ni poa pia kama mzee ana pia ni myoung, mzee atoe ID. Ma incidents zingine zizi happen tena mtu aenda pingi tuko na makesi mbona watu wako kwa club na nini. Hiyo it's okay, watu waangaliwa ID. Anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Make sure pia unafinya notification button. See you on the next one. Peace out.
Saa 10 jioni tarehe 3 mwezi Januari mwaka huu, wateja wanaonekana hapa kwa hoteli ambayo inajulikana kama Cedars, eneo la Nairobi. Lakini kwa muda mfupi tunaona mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye amevaa shati ya bluu akitoka kwa meza yake, anasimama na kwenda kwa meza ambayo iko na watu kadhaa, ikiwemo mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa Robert Alai ambaye pia amevaa shati ya bluu. Wanasalimiana, lakini baadaye kamera za siri zinapata Alai akimsukuma Babu. Baada yake tunamwona Alai akisimama na